Usiku wa jana Simba waliibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Taifa Jang'ombe. Kutoka Zanzibar, mwandishi wetu Naima Haji ana taarifa zaidi.
Ni katika uwanja wa Amani mjini Unguja ukiwa umesheheni mashabiki na kufanya uwanja huo kuonekana mdogo na baadhi ya mashabiki kukosa fursa ya kuingia ndani kutokana na kujaa kwa uwanja huo. Katika dakika ya 28 mchezaji Family Mnyate akaingizia goli la kwanza timu ya Simba, huku mchezaji Juma Luzio akiongezea goli la pili katika dakika ya 41. Na kwa upande wa timu ya Taifa Jang'ombe ikajipatia goli la kipekee kupitia mchezaji wake Hassan Bakari mnamo dakika ya 76 ya kipindi cha pili cha mchezo huo. Kocha wa timu ya Simba Falson Mayanja na kocha wa timu ya Taifa Jang'ombe Othman Bakari Juma wanaeleza matarajio yao na namna walivyojipanga kwa mechi zijazo.
Mechi za kwanza kawaida zinakuwa kwa tournament sio rahisi sana, lakini nafikiri hiyo ndio mchezo. Tumepata matokeo, point 3 ni muhimu.
Nimesaini wachezaji 8 ambao kuja kuiunga timu ambao ndio tunatumia hapa, na kufungwa kwa leo sio kama ndio mwisho wa safari, bado na imani na kombe la Mapinduzi.
Kutoka Zanzibar, Naima Haji, TBC.